Wa fadhila kuwashukuru Mwanamke Initiative Foundation, maana wao ndo waliofanya jitihada ya sisi kuweza kusafiri kuja zetu huku Makunduchi. Hii kwangu ni furaha. Msimu ulioisha nilinyongea, niliona watu wanasafiri kuja kuhakikisha kuona haya mashindano, lakini kufanya hamasa ya mashindano, lakini mimi sikuwepo. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimefurahi, lakini nitakuwa nakosea kutomshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio eneo lake huku, yeye ndo ametokea huku maeneo ya Kizimkazi na mashindano kama yanavyosema Kizimkazi Festival. Hey. Mama Samia amefanya mambo mengi, mambo makubwa sana, maana anajaribu kukaaga na ndugu zangu wa Simba wengine walikuwa wanaona kama Mama Samia anapendelea upande fulani, lakini wanaona hivyo wakiwaangalia hawa ndugu zetu wa Ngogwe wakiwa wanasema kwamba mama ni mwanayanga mwenzetu, lakini wana Simba hawaelewi kitu kimoja. Mama toka yuko pembeni anakaa anaangalia, anavyoiangalia Simba. Simba ni kaka ambayo kashajiweza, sisi yote ni wanawe. Simba ni kaka, alafu hawa watoto wengine ni wadogo bado, walikuwa watoto wadogo, hata tea hawajaanza. Wakati sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa wao wanatuambia kwamba oh, corona corona. Sasa corona, wewe uliokuwa una corona, kwa nini ushiriki? Unatakiwa kujiuliza corona. Lakini mama alikuwa anaelewa hawa wameshindwa. Ndio mimi ninaposemaga pale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari atapata wapi? Kijiko, jiko, anaamua kwenda kula mahindi ya watu, ndo pale anataka kushiriki. Lakini sasa hivi mama kamshika, anakwenda. Kwa hiyo mama akitoa hamasa hataki, kwa sababu sio wakati tunashiriki ulikuwa unaona Visit Tanzania tunawakilisha mama. Sasa huyu mkubwa wa nini wakati anajiweza? Natoka tumeshiriki, hatutoki, tunakwenda tu, tunakwenda tu. Wao wanabakia, we mwaka robo fainali sijui nne, we moja unayo ya klabu bingwa huna, ndo akapata mara moja ile. Kwa hiyo mama anavyokuwa anatoa pesa sijui kawapa ndege, nendeni kule mkacheze, vitu vyote anavyofanya Simba yeye ndo anafata huyu mtoto. Hakuna sehemu ambayo alofanya yeye akatuzidi wana Simba. Simba anachokifanya, tulicheza shirikisho fainali, hamna mtu asojua, naye kacheza. Kwa hiyo ina maana mama kama kamba anataka kwamba sisi nchi yetu tuitangaze, amuone na mwingine. Hata Azam angepita, angekuwa anaweza kufanya kama walivyofanya wao, pia naye angekuwa anapewa kipaumbele. Umeona? Kwa sababu mimi nakumbuka mbali wakati ule tunacheza mwanzoni mwanzoni, mchambuzi nguli kabisa Shaffih Dauda alikuwa akipita na akitubeza. Ile kutubeza ni anaonyesha tuonyeshe makasiriko yetu, ili mradi tukapambane tuweze kufika kule tunapopataka. Ndio maana alikuwa anasema underdog. Lakini kweli tulikuwa ukiangalia kiukweli moyoni unasema ndio, lakini ukikaa peke yako haiwezekani, tukikaa kwenye mic. Lakini tukaja tukapambana kwa nguvu, viongozi wakapambana, tukaweza kufika. Nakumbuka ili kuonyesha kwamba si underdog, tulienda Misri kule tukachezea tano, tukaja huku Kongo Vita Club tukachezea tano kule na kule, lakini tukaja mechi ya mwisho tunamfunga AS Vita. Sasa hiyo ilikuwa sio mchezo, huyo Misri alikuwa kakamilika na AS Vita alikuwa kakamilika kweli. Nakumbukaga Misri golini kule unamkuta Mohamed Al-Shaati, ubavu kule unamkuta Mohamed Hani, huku Mohamed Alu Ali Malu anacheza kushoto. Ndani pale alikuwa Badro Banuni, winga moja alikuwa anacheza Hussein Al-Sohela, winga moja Shahadi. Namba 10 Himidi Faki, 11 namba 9 Junior Agei. Hatari. Sasa tulikuwa tuvoenda Kongo nayo tukakuta nacho kikosi madhubuti. Wakati ule wachezaji wako vizuri. Walivyokuwa wanaisha ndo Yanga wakawa wanaenda kudonyoa na wao wajaribu kama wanaenda naniu. Si unakumbuka golini alikuwa Nixon Lukongu, kulia ni Juma Shabani ambayo hapa tulikuwa tunamwita miguu mibovu. Kushoto Ngonda Fred Muzinga, namba 4 Makukwe Kupe, sentafu yani Kibangala Litombo, wakati huo bado hajakuwa veterani. Namba 6 Nixon Munganga, Tonombe anasubiri pale kwenye benchi. Umeona? Namba 7 Tuisila Kisinda yule tulokuwa tunamwita Swala Mzee.
Namba 8 Michael Wang, 9 anacheza Jen Makusu Mundere, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Kasengo Kazadi. Hiyo hatari hiyo. Lakini akaja hapa tukamuua, tunaenda kucheza robo finali. Tukaingia tena msimu mwingine, Al Ahly tumembeba mgongoni, sie tumeingia kama vinara. Kwa hiyo Simba hatakiwi kubebwa. Mama anategemea Simba aendeleze mwendelezo.
Nakushukuruni sana, tumekusanyika pamoja. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni familia. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie afya njema. Jumamosi tutapomaliza mechi yetu, tutapomaliza tamasha letu, tutaongea zaidi. Shukrani sana.
Endelea kidogo shehe wangu. Hebu hujawasema bwana, mbona unaogopa? Watu maneno yao kidogo. Kwa sekunde chache tukio lile.
Mimi najua kitu gani wanachojilingia wao, lakini kitu wanachojilingia wao bila shaka kiongozi wangu ndo hapa anapochukua. Sasa inakuwaje sisi silaha yetu sisi afu tuwape wao hapo watuhukumu? Tunahitaji tuwafunge. Alafu we teacher, usipende kutuchukulia poa. Umesikia we teacher, we teacher.
Waondoni.
We teacher, we kama bibi njoo.
Waondoni.
Alafu we teacher usituchukulie si poa, usituchukulie unatuweza.